Okay, karibu. Ya leo tunaenda kuangalia tutorial namba 2, parallel development. Kama miss tutorial namba 1, unaweza kaangalia chini ukasubscribe na kupata video zingine ambazo zinaendelea. Ya tuangalie parallel line development. Tulisema mwanzoni parallel line development tunaitumia kwa ajili ya kuchora development ya square prism pamoja na development ya cylinder. Tuangalie namna ya kuchora development ya square prism. So letu lasema draw development of lateral surface of a right square prism of edge of base 30 mm and axis of 50 mm long. Baki na mimi tuende kuchora step kwa step kuanzia mwanzo hadi mwisho. Okay, let's see. Ya unaiona hapa nimechora orthographic view ya square prism ambayo ametupa. Sasa njia mojawapo, step namba 1, ukiwa unachora development lazima uchore orthographic view. Aidha uchore kwenye third angle au uchore kwenye first angle orthographic view. Sasa hii pembeni huku unaiona hii ndo prism yetu, ndo square prism ambayo ametupa base ya 30 lakini pia ina axis ya 50 mm. Sasa nimechora hii ili uelewe kitu. Ukiangalia huku kwenye top niliyoichora nimeipa namba. Nimeipa A, nikaipa na huku pembeni kuna A, alafu ina mkato kwa juu. Alafu kuna D, alafu kuna D ya mkato kwa juu, kuna C na C ya mkato kwa juu, alafu kuna B na B ya mkato kwa juu. Na hata ukiangalia pia huku kwenye front utaona vile vile pia ina herufi hizo, kuna AB, kuna CD, kuna C yenye mkato, D yenye mkato, B yenye mkato na A yenye mkato. Sasa hii ni kutokana na kwamba ukiangalia kwenye square prism yetu kuna kitako na kuna top ya juu. Kwa mfano ukiangalia kwa hivi vitako nimename kama kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Lakini kwenye top kuna A ya mkato, kuna B mkato, kuna C mkato na kuna D mkato. Kwa ukiangalia kwenye top ya juu utaona kuna hiyo A na kuna A mkato, ambaye kuna A ambaye ni bottom na kuna A ya juu ambaye ni top. Na hivyo hivyo kwenye D, C na D. Sasa tuone, tumesema tu namba 1 utachora orthographic view ya kitu ambacho umepewa na tumeshaichora, ambaye ikiwa ina 30 top yake pande zote kwa sababu ni square prism, maana 30 30 30 30. Lakini ukija huku juu kwenye ukiangalia hiyo front view yako ina 50 urefu lakini pia ina 30 upana. Njia inayofuata utachora mstari ambao utakuwa sambamba kabisa na mstari wa chini huu wa front view yako kama nilivyochora hapa. Kwa nachora mstari wa kwanza hapa. Hasa mstari huu utakuwa ni sawasawa na utakuwa uko sawasawa, mstari huu utakuwa ni sawasawa na mzunguko au na mzingo wa top yako. Ya okay. Kwa ukiangalia hii hapa, hapa ni 30 30 30 30. Kwa mzunguko hapa ukichukua 30 mara 4 ili kupata mzingo hiyo utakuwa na 120. 30 mara 4 utakuwa na 120. Kwa huu mstari ambao utauchora hapa utauchora wenye urefu wa 120 mm. Sasa step namba 2 ambayo utaifanya baada ya kuchora mstari wenye urefu wa 120, utakuja huku juu pia utachora mstari mwingine ambao utakuwa tu ni sambamba pia na huu mstari wa juu huu mstari wa juu ambaye kwenye front yako, front view yako. Utachora huu mstari, utachora kama construction line. Baadaye utaipa herufi Hapa mwanzo kabisa tuanzie kwenye herufi A, tuanzie kwenye kona A. Kwa hii mwanzo hapa tutaipa A, we call it A. Yeah. Kwa hii hapa tutaipa A, point ya mwanzo hapa tutaipa A. Kwa tutaelongate sasa mstari mwingine kuchora kwenda kwenye A, kwenda kwenye A1 au kwenda kwenye A ile slash ambayo ni ya juu. Kwa chukua rula yako.
Ati yule pale alifeli kidato cha nne, na yule pale ana ada ya masomo.
Hii point ya juu utaiandika ambayo itakuwa ni A mkato. Ambayo tumesha elongate mstari mmoja ambaye ni kutoka hapa kwenye A kuja hapa kwenye A mkato. Kwa sasa tutakachokifanya kingine, tutatumia bikari. Chukua bikari yako kutoka kwenye A hapa, kwa utaizungusha hadi iguse point B, ichukue ihamishe ilete huku,
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba Nimekuja na maua.
itaweka mark hapa.
Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua.
Kwa hii itakuwa ni point B.
Nimekuja na maua, maua ya thamani.
Ya, kwa baada ya kutahamisha pointi zote sasa, kwa sababu hii ni square prism, kwa pande zote zinafanana, kwa nitahamisha tu, nitahamisha hapa, nikija nikiweka hapa,
Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Ya taihamisha tena, takuja hapa, tachora hii itakuwa ni point C.
Unayependa wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue
Taenda hivyo hivyo tena, tahamisha, tachukua hii C hadi D.
Nampenda. Hey, hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana.
Yes, nitaihamisha tena.
Taileta hapa, tachora hii ambayo hii itakuwa ni point D. Atakuja kumalizia hapa tena kutoka kwenye D kuja kwenye A.
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku akiimba.
Kwa hiyo itakuwa ni point A. Ya, kwa sababu kisha maliza hivi, kwa sababu tumekunjua hii, tumesema hii ni kama top ya juu. Kwa hiyo tutairefusha mstari kwenda kukutana na ile bottom, yaani bottom inaenda kukutana na top ya juu. Kwa utachukua rula yako hapa, utanyoosha mstari hapa, utakuja kwenye C hivyo hivyo, utakuja kwenye D,
Na mimi napenda leo ndugu zangu, tuungane kwa pamoja kwa umoja, tumpambe maua yetu leo, maua yetu ya sifa lelele.
na utarudi tena kwenye A.
Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu, njooni na watoto
Yeah. Sasa hapa ukiangalia
aliyetufia msalabani, tumpambe
hii B ilikuwa inakutana
dhambi, tumpambe leo kwa makofi,
na hiyo B yenye mkato kwa juu.
kwa sifa za mioyo yetu, tumpambe leo. Njooni watu wa Mungu, tumpambe
Ndio turudi hapa uangalie uone kwamba hii B hapa inakutana na hii B huku, na kuna A inakutana na A, alafu kuna D inakutana na D yenye mkato, na C inakutana na C yenye mkato. So tumesema ina top na pia ina bottom. Kwa tutazipa majina. C inakuwa inakutana na C yenye mkato hapa, na D hivyo hivyo pia.
Kwa tukiangalia hapa tutaona kwamba A yetu imekutana na A slash, D yetu imekutana na D, alafu kuja kwenye C hivyo hivyo, B hivyo hivyo pamoja na A hivyo hivyo. Ukija huku pia kitu ni hicho hicho, kuna A imekutana na A, D na D, C na C, B na B. Sasa hadi hapo utakuwa umeshamaliza kuchora development yako ya square prism. Ukikata kama ni bati au kama ni karatasi, alafu ukakunja kwa kufuata hii mistari, basi utapata kitu cha namna hii hapa ambaye ni square prism ambaye itakuwa ina urefu au ina base yake ambayo itakuwa ni 30 kwa 30, lakini pia urefu wake itakuwa ni 50. Karibu, unaweza ka comment na usiache pia kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini ili uendelee kupata na kuenjoy video zaidi nyingi zaidi kwa upande wa technical drawing. You are most welcome.